Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Siku ya leo nataka nizungumza na wewe kwa habari ya ujumbe unaozungumza juu ya mwanzo. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwamba kila kitu kina mwanzo wake. Hata wewe unayenitazama una mwanzo wako. Haijalishi una miaka mingapi, una watoto wangapi, una cheo gani, una umri upi, lakini kuna siku ulizaliwa, ulikuwa mdogo, ulianza ukiwa na siku moja. Sasa nataka nikuonyeshe kimaandiko thamani ya mwanzo wa kitu. Ni muhimu sana kwamba mwanzo wako unakuwaje, kwa sababu mwanzo wako ndio unatoa dira na wa mwelekeo wako wa baadaye. Sasa maandiko yanasema mbingu na nchi Mungu alivifanya mwanzo. Kwenye Zaburi 24 nasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana na wanadamu wakaao. Ina maana mimi na wewe ni mali ya Mungu aliye hai. Sasa Mungu alivifanya mwanzo kwa namna gani? Ukiangalia Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 3, maandiko yanasema maana twajua kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Na ndio maana ukienda mstari wa 3 Mwanzo 1, maandiko yanasema Mungu akasema. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe thamani ya kuzungumza vizuri mwanzo wa maisha yako. Mwanzo wa siku, unapoamka asubuhi, tamka neno juu ya siku yako, ibariki siku yako, itolee unabii siku yako, tamka yale ambayo ungetamani, kwa sababu usipoumba maisha yako mwanzo wa siku, yuko adui shetani na mawakala wake, wachawi, waganga, wanaloga kila siku. Usishangae mambo yanaharibika kwa sababu kuna watu waliwahi wakatamka mabaya juu ya siku yako. Lakini pia eneo la pili, mwanzo wa wiki. Jumatatu ni mwanzo wa wiki. Unapoamka omba mapema alfajiri, zungumza juu ya wiki nzima unataka ufanye nini. Lakini pia eneo la tatu, mwanzo wa mwezi. Kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi umejipanga kufanya nini? Zungumza mwanzoni, umba mwezi wako. Eneo la nne, mwanzo wa mwaka, unazungumza nini? Wale ambao wanafuatilia maandiko, Januari waliweka mipango, wakamwomba Mungu ajenda zao. Sasa nataka nikushirikishe wewe, uliongea nini Januari? Unaongea nini mwanzo wa mwezi? Unaongea nini mwanzo wa wiki? Unaongea nini mwanzo wa siku? Na ngoja nikwambia thamani ya mwanzo. Wengine wanaishi maisha mabaya kwa sababu mianzo yao. Ulipozaliwa mara ya kwanza, labda wazazi wako walikukabidhi kwa mambo ya giza, mambo ya uchawi, mambo ya kishirikina. Sembuse yamkini jirani au ndugu alitamka maneno mabaya ukiwa mdogo, kwamba hutafanikiwa, kwamba hutasoma, kwamba hutaendelea. Ndio maana unapitia maisha magumu kwa sababu mwanzo wako ulikuwa mbaya. Sasa bahati mbaya wazazi wako maybe wameshafariki, hawakujua neno hili. Lakini wewe unayenisikiliza, jifunze kuhusu juu ya nguvu ya mwanzo. Hata wewe ambaye uko kwenye ndoa bado una mpango wa kuzaa, unapopata mtoto mwanzoni kabisa mtamkie mema, mbariki, mwambie kwamba utakuwa shujaa, utakuwa na akili, utakuwa mtu mkubwa katika jamii, katika taifa, utakuwa mfanyabiashara mkubwa, utakuwa msomi. Tamka mwanzo. Wengine mambo yao yameharibika kwa sababu walitamkiwa mabaya mwanzo. Sasa kwa neno hili Mungu akusaidie kuumba siku yako kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Tamka kama Mungu alivyotamka na vikafanyika. Na hayo unayoona dunia nzima ni matokeo ya kinywa cha Mungu, na kinywa kinaumba. Tumia kinywa chako vizuri kuumba kila mwanzo wa maisha yako, na Mungu akubariki unapoendelea kulifuatilia neno hili katika jina la Yesu, amen.